Bwana, tupo na Movado, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika tasnia nzima ya maigizo, lakini pia wameteka sehemu nzima ya masuala mazima ya online kule, ukiingia masuala mazima ya comedy, maigizo ya kufundisha mafundisho mbalimbali, basi tunapata kwenye akaunti zake za TikTok na Instagram mpaka YouTube. Inakuwaje ndugu?
Bwana kama kawa ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Unyama.
Good.
Ah, unyama kama tumeona kama hivi tumepoa ndugu yangu.
Bwana, kwa mara ya kwanza anafika hapa mtaa na Movado. Watu pia wanamuona ni Movado. Hivi kitaa kitaa hivi, kama kuna jambo la kufanya kama mtu wa kawaida, ukiacha na masuala mazima ya ucelebrity, inatokea jambo la kawaida la kijamii, unashiriki ama ndo nyota?
Ah, sasa kuna mambo mengine kidogo huwezi kushiriki, lakini mengi ambayo ni muhimu, labda misiba, sijui kweli kuna vitu ambavyo vile muhimu lazima unashiriki, si unajua? Sababu mimi binadamu, ukitoa maisha ya huko mitandaoni huko, mimi ni binadamu, si ndio? Lazima nashiriki tu yeah.
Sawa. Na Movado, watu wanakufahamu sasa hivi kwa ni mtu ambaye unaigiza, unafundisha kwenye mafundisho yako, kwenye content zako. Pengine watu wanatamani kufahamu Movado yeye ni nani, ukiachana kuwa mwigizaji, labda ametokea wapi, historia yake ya maisha ni ipi? Kwa sababu tunakufahamu tu kama ni mtu ambaye unafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatamani kufahamu ulipozaliwa mpaka leo hapo ulipofikia.
Ah, mimi nimezaliwa mkoa wa Pwani, unajua mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, ndani ndani huko kidogo, kata ya Talawanda. Umeona, huko ndo nilikozaliwa kabisa, na ndo hadi wazazi wangu walipo mjini. Mimi nimekuja kutafuta tu hapa mjini, kwa hiyo makazi kabisa mimi ni Pwani. Hata nikifa leo Pwani mimi ndo naenda kudondoshwa huko. Muulize swali gani lingine?
Si ndio hivyo yani tuelezee, twende tuna historia hiyo, tunatamani kufahamu zaidi.
Yeah, nimezaliwa Pwani na nimesomea kule kule, umeona. Huku mjini nimekuja 2011 baada ya kumaliza shule kule, shule ya msingi, ndo nikaja mjini, nikaona ngoja nije kujitafuta yeah, hivyo.
Na elimu yako umeishia darasa la ngapi ama kidato cha ngapi?
Ah, kaka mimi darasa la saba. Yani mimi elimu yangu ni darasa la saba, sina elimu kubwa ila elimu ya mtaa ninayo kubwa.
Ila shule ni darasa la saba.
Ah, shule ndugu yangu darasa la saba. Na unajua darasa la saba haimaanishi kwamba eti nilifeli. Mimi nilifaulu mwanangu, lakini kipindi ambacho nimefaulu kipindi kile ambacho sekondari, ujue kuna masuala ya ada. Kwa hiyo kipindi hiko mzazi wangu babangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo imeshindikana kwenda shule, na nikamwambia basi mzee, kama imeshindikana basi acha mimi niondoke huku, hapa nifai tena. Basi nikaja mjini nikakutana na nyie ndugu zangu kina si unajua.
Sawa sawa. Wakati umefika mjini sasa ukajishughulisha na biashara gani ama kazi gani, au ulipofika tu ukaanza kufanya content zako?
Ah, mimi mwanzoni nilivyofika nimefanya kazi nyingi kaka, yaani mimi unavyoniona nimejichanganya kwenye kazi nyingi. Mimi ile nafika tu kwanza, kazi yangu ya kwanza kabisa mimi nilikuwa nauza mifuko, mbona Buguruni pale sokoni pale wale Kariakoo nimeuza sana machinjioni usiku saa 9 nini, tunaenda tunauza mifuko. Kwa hiyo pia nimejitahidi kufanya kazi nyingi nyingi, zege nimebeba, mbao nimelanda mimi, kwa kazi ni nyingi kiufupi.
Baada ya hapo ndo ukaingia kwenye sanaa.
Baada ya hapo sasa ndo yani sanaa mimi niseme sio kwamba eti kipindi nafanya hivyo vitu sanaa nilikuwa sifanyi. Sanaa nilikuwa nafanya sababu sanaa mimi ni kitu ambacho nimetoka nacho mbali tokea niko shule huko, tokea niko mtoto, yani mimi ni kitu ambacho kipo, umeona. Kwa hiyo huku naenda muda ambao napata naenda kuuza mifuko, natafuta nauli, naenda kufanya mazoezi, naendelea na sanaa, lakini ndo ilikuwa haijawa sasa official yani kufanya.
Kipindi gani au kitu gani ulikifanya kwenye content zako ukaona kabisa sasa hapa mimi naondoka, yani ukiachana na zile struggling kuhustle, sasa hapa hii ndio njia, mimi naondoka?
Unajua, kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi nilifanya content nyingi sana mwanangu. Yaani mimi hizi content nimetoka mbali sana. Hii nakupa story leo ijue. Mimi mwanangu, ilifikia kipindi nilisema content hazinifai. Na nilikuwa ndani siku hiyo kabisa, nikawa nafuta material nilikuwa nimeshoot shoot nini na washikaji, nikawa nafuta. Lakini wakati nafuta nilikuwa namwambia Mungu, Mungu, kama hichi kitu ninachokifanya ni kibaya, basi nionyeshe njia sahihi, nionyeshe njia nyingine ya kupita. Unajua, hasa nikawa nafuta nikabakisha content moja tu kwenye PC yangu pale. Ile content kila nikitaka kuifuta roho inaniambia usifute. Baadaye ile nikawa ngoja basi niipandishe. Unajua, ile ndo ilinifungulia mwanga ile. Unajua, nilizungumzia mdada tu jeuri jeuri nini, unajua ile ndo ikafungua. Hivyo.
Sawa. Kwenye content zako mara nyingi unakuwa unawapiga watu mitama, kuna muda mtu unapisha kama kumpiga jiwe, wengine wanaanza kujiuliza maswali kwenye comment, mshikaji mbona kama mkatili sana? Pengine kuna uhalisia wote kwa wewe kurusha ngumi, kukwepa, kupiga watu mitama na kuwarusha mawe na maisha yako halisi?
Kifupi mimi ukijifanya chizi mimi mwenyewe. Yaani hata kwenye maisha ya kawaida sipendi vitu vya kijinga jinga, lakini haimaanishi kwamba mimi ni katili, ila mimi sipendi ujinga. Umeona? Kwa hiyo si unikuti tu mtaani eti unikosee kidogo nimekupiga mtama, ujue ngumi timing pale zile content si maisha halisi. Umeona? Kwa hiyo sipo hivyo watu wanavyoniona kwenye content moja kwa moja.
Okay. Sasa tunazungumzia maisha yako mpaka unaingia kwenye sanaa. Unajua unapoingia kwenye sanaa kuna majukumu mengine ya kifamilia, kuna familia, na pengine labda kuna wengine wanaoa, wana wachumba, wana watoto. Wewe katika maisha yako familia yako iko vipi?
Familia yangu ipo. Unajua, kwanza mimi kuhusu familia ipo, lakini ni familia ni kitu ambacho kidogo nataka nikiweke private, sitaki kukizungumzia.
Lakini ipo.
Familia ipo, takosaje familia ndugu yangu?
Watoto.
Tuweke private huko.
Watoto wapo.
Atuweke hapo, tuweke turuke hapo kidogo.
Manake si yupo lakini.
Yaani wewe turuke, nielewe hivyo, nielewe.
Familia ipo, mtoto yupo, mama yupo.
Familia baba mama wapo.
Na watoto.
Baba mama wapo. Yaani wewe elewa tu familia, baba mama wapo.
Huko mkoani huko mtoto anaelewa na bibi na babu.
Baba mama wapo.
Wajukuu.
Baba mama wapo.
Wanalelewa.
Baba mama wapo. Au wasemaje?
Au kuna mtu pengine anakuzuia wewe kuzungumzia kuhusiana na swala zima la kifamilia? Pengine kuna mtu ambaye sasa hivi uko naye na hataki kufahamu au hataki kuongelea chochote kuhusiana na familia yako.
Unajua familia ni kitu ambacho hakitakiwi si kitu cha kusema ukiweke public, sijui umeelewa. Kwa hiyo ndio maana nimekujibu tu, familia ipo, baba mama wapo, baba mama dada kaka wapo,
Chumba,
baba mama wapo,
mtoto, mke.
Kaka nielewe, twende swali lingine.
Kaja.
Ndugu yangu nielewe basi, mimi mwenzio vyangu vikinyanyuka hapa huwezi kuvituliza.
Acha bana.
Yaani mimi huwaga na kuelewesha tu taratibu, baba mama wapo.
Vipi wanakufuata DM? Kuna mmoja ushampoint kama
Yaani kumpointi kivipi kaka?
Si anakuwa pembeni baby mama?
Mimi siaminiki sana mahusiano ya mtandaoni huko ndugu yangu. Yaani sija point, sijafikiria huko. DM zipo nyingi lakini na chatigi nao pale pale afu na delete.
Unaga time nao?
Na sina. Jua mimi mgumu kaka.
Kama kwenye content zako.
Yani kwenye maisha yangu mimi halisi, yani mimi ni mtu ambaye naendeshwa na maamuzi yangu kichwani.
Sawa, na sasa hivi vipi? Kuna utofauti wote kwa kipindi kile wakati unaanza masuala mazima ya kuigiza na sasa hivi platform yako imekuwa kubwa zaidi, utofauti umekuwaje?
Au tofauti ni mkubwa. Unajua tofauti ni kwa sababu mimi sasa hivi babu ni star mimi, unajua. Kwa hiyo Na nikienda sehemu ile watu wanavyokupongeza, wanavyokufata ni hivi hivi. Kwa hiyo tofauti ni mkubwa. Pia tunashukuru Mungu, pia kidogo kidogo hivyo hivyo tunaishi kwenye sanaa, maisha yetu tunaendeleza kwenye sanaa, tunachokipata chochote kwenye sanaa ndicho tunachokula. Yeah, tofauti upo.
Gari ushanunua?
Ah, gari sina kaka.
Pikipiki?
Ah, sina kaka.
Lakini nyumba tayari?
Nyumba alhamdulillah, kwa sababu mimi na hata kama kabla nini nilikuwa kidogo naendelea kujenga, kwa hiyo ipo nyumba.
Unawashauri nini wasanii ambao wanakula bata na kupanda juu ya meza na wanasahau kujenga?
Mimi ninachowashauri hao wapande tu juu ya meza na kulala walale juu ya meza.
Wasijenge.
Wasijenge, sababu kujenga, ujue watu, ngoja hii tuiweke sawa. Umeona ilivyo ndugu yangu. Unaweza ukawa unapata pesa nyingi lakini duniani hujapangiwa kujenga. Sawa. Na unaweza ukapata pesa kidogo hiyo hiyo ukajenga. Anajenga machinga, sijui umenielewa, machinga ambaye anapata bukubuku kwa siku anajenga, lakini mtu ambaye anapata milioni kwa siku hana nyumba akapanga. Kwa pia kujenga ni hatua ambayo pia Mungu nayo kakuwekea kwamba wewe unatakiwa kujenga.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo anaongelea kwamba unapokuwa umepata kitu, unapokuwa maarufu, washikaji ambao unawafuata kipindi ambapo unawasu nao ukiwasalimia wanakuwa hawaitikii. Uliweka hiyo status na nikasema siku nikutana na Movado nitamuuliza, pengine kuna mahusiano yoyote kati ya kauli ya Godzilla na maisha yako halisi?
Yaani hiyo ipo. Unajua kwenye maisha mafanikio siku zote ndo anayoleta maadui. Yaani mafanikio ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakuletea watu wapya, lakini pia kinakupunguzia watu wa zamani. Sio, umeelewa? Mtu wa zamani yoyote ambaye anakujua, akishakuona wewe umefanikiwa, bado hataki kuamini kwamba wewe umefanikiwa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo bado atakupa ile thamani aliyokuwa anakupa zamani, si ndio? Sasa wewe ukiikataa ile, yeye anakukataa pia. Yaani tayari anakuona kwamba analinga, kumbe wewe tayari ushabadilisha mfumo, sio? Umeelewa? Kama mwanzo ulikuwa unakula vitumbua viwili, sasa hivi unakula vitumbua vitatu. Umebadilisha mlo pale kwamba kuna hatua umepiga. Kwa maadui wanakuwa ni wengi, hata wale washikaji zako ambao zamani ulikuwa una haso nao. Yani mtu bado anaona kwa nini afanikiwe Movado. Umeona? Kwa hiyo ipo. Yeah.
Okay. Sawa, Movado tumezungumza mengi juu ya maisha yako vile umeanza mpaka sasa hivi na watu ambao unasema wanakunja kutokana na mafanikio ambayo unayapitia. Katika upande wako wa sanaa sasa hivi naamini kuna wasanii ambao wanakutazama. Wewe una mikakati ya kufanya kazi na msanii gani? Pengine kama kupata nafasi ya kufanya naye kazi.
Ele?
Yeah.
Okay. Wasanii ni wengi, lakini msanii ambaye natamani sana nifanye naye kazi, yani huyo, yani natamani kweli kweli. Mwanangu mimi natamani sana kuwa na Klamu mwanangu. Yani huyo natamani sana hata leo akisema mwanangu njoo, naenda kukamia babu. Unajua?
Maana Klamu hata kama kwenye series yake anaoifanya.
Yeah, yani series yake akiniita mimi ajue kabisa napata kitu kipya yani. Unajua? Mimi sanaa naijua. Yaani mimi kuigiza naigiza kweli. Popote utakaponiweka mimi naua.
Kwa hiyo Klamu amtizame Movado kwa sababu Movado anaamini anaweza kuweka kitu kipya kwenye kazi za Clam Vevo.
Anitizame tu kwa sababu jua Klamu katutangulia, au sio? Kwa hiyo na sisi tunatamani kufikia alipo yeye. Sisi sawa, tuna vitu vyetu, lakini naye ana vitu vyake. Bosi ni bosi kaka, unajua, umeelewa?
Kwa hiyo ukikaa na uwaridi utanukia.
Basi sawa Movado, twende kumaliza interview yetu. Mimi nina swali hapa, nataka unifuatishe anachokisema. Sawa. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Baada ya Jumamosi inakuja nini?
Eh?
Baada ya Jumamosi inakuja nini?
Sinakuja Jumapili.
Hmm?
Baada ya Jumamosi sinakuja Jumapili au?
Mm.
Ah, subiri kwanza. Yani ni hili swali lako ni mtego au ni nini? Yani sijaelewa.
Asante sana.
Niulize vizuri, huwezi kupata ushindi kirahisi hivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Ah, kaka unanikatili lakini.
Eh?
Niulize tena basi.
Kweli?
Eh.
Sawa.
Ehe.
Najua huko unatembea zako kuelekea kazini.
Eh.
Fika pale kwenye parking magari yote yamejaa. Unafanya nini?
Kaka, tumalize interview tu. Kwenye parking magari yote yamejaa. Umesema natembea. Sasa kwenye magari mimi nimefuata nini tena?
Asante sana Movado.
Haya, nashukuru.